Una namba yote ya ex wako kwenye simu yako?
Namba ex wangu nashukuru Mungu naye namba ex wangu huyu mmoja.
Unaweza kumpigia?
Unaona? Na naweza nikampigia hapa.
Ah, sasa mpigie, mwambie bana, naomba turudiane. Akikubali nakupa 10,000 sasa hivi hapo. Mwambie naomba turudiane. Loud speaker nayo simu kweli?
Inayo.
Ah, sawa.
Usikubali huu mtego.
Ex huyo sio mpenzi.
Ex.
Jamani, anampigia ex wake, anamwambia naomba turudiane. Huyo ex akikubali, ah, ex nampa 10,000 yake ya bure hapa hapa. Umemsikia fulani mbona umefuta sana?
Ah, huyo.
Loud speaker ipo?
Ipo.
Ya, anaweka loud speaker jamani.
Isipopatikana kuna namba nyingine naijua. Eh.
Hapatikani.
Ile nipige namba yake nipatikane. Ndio nini? Jamani na ofisini yangu hapa leo. Nikitoka hapa naenda kula choma nyama.
Halo.
Eh, halo.
Eh.
Sonia.
Eh.
Za siku.
Poa vipi?
Fresh yani hapa mimi nimejiwaza, nimejifikiria. Naona mimi siwezi bila wewe, naomba turudiane. Please, please, naomba turudiane. Usinidhalilishe hapa ni ukikataa hapa mimi nidhalilike, kuna hela nimekosa.
Allah, Allah, Allah.
Imeisha. Imepitishwa kama Mama Samia alivyopitisha.
Mama mitano tena na wewe naomba turudiane.
Nakwambiaje hilo limepitishwa kama Mama Samia alivyopitisha.
Allah! Nipe simu yangu, nipe simu yangu.
Alex, karibu. Karibu umemwambia kwamba kuna hela hapa hapa, nimesema kuna hela.
Shida sio kuna hela, shida sio kuna hela jamani, da. Shida sio kuna hela bwana.
Nitaka umwambie tu bwana kurudiana kama kuna hela hapo ndio
Licha hata hela, licha hata hela kwani huyu ngombe huyu anafanya kazi ya poti. Anafanya kazi ya poti kwa mwezi analipa 3.5 milioni kwa mwezi. Marupurupu kwa wiki 700,000.
Sasa
Kwa hiyo hawezi kukubali kwa sababu ya hivyo. Nipe elfu yangu bwana, mtangazaji bwana.
Kalupa.
Nipe elfu yangu bwana.
Ah, umekuja masharti bana kuzingatiwa bana. Wewe unaweza kumwambia bana kuna hela hapa nakosa.
Hamna.
Kwa hiyo ukiona anakuwa na attention.
Licha ya hivyo huyu mshahara wake tu kama nilivyokuambia kwa mwezi huo anafanya kazi ya poti pale.
Ah, kata simu basi asisikie.
Kitengo miti. Mama asante nachukua bwana. Kaka yangu. Usinitese mdogo wako.